Sio performance mbaya, sio matokeo mabaya. Mwalimu Gamondi, pamoja na kwamba alikuwa na limited resources, hakuja na kikosi chake kile ambacho tumekuwa tukizoea cha Young Africans. Mkosa Pacome Zouzoua, anamkosa Kouassi Yao Attohoula, lakini bado huwa tunasema kocha anayo nafasi ya kuipa timu yake nafasi ya kushindana kiwanjani regardless ya resources ambazo uko nazo, regardless ya wachezaji ambao uko nao kikosini.
Sahihi. Yeah, sahihi.
So plan ya Gamondi ilikuwa fantastic, ameweza kuwa limit kabisa Mamelodi. Ukiangalia mpaka dakika 90 wana two shot on target. Of course possession walikuwa nao kwa kiasi kikubwa sana, lakini nafikiri mpira wameumiliki maeneo ambayo Young Africans wao ndo wamewaruhusu wamiliki mpira kwenye maeneo yao, maeneo ambayo yalikuwa salama zaidi kwa Young Africans.
Kwenye
Two shot on target, lakini kukiwa na zero big chance ambayo Mamelodi wameitengeneza. So kwangu ilikuwa na performance superb. Young Africans wakienda nyumbani kwenye huu mchezo, nafikiri kocha Gamondi hatakuwa na lawama kwa mchezaji wake yoyote yule. Kila mchezaji ametoa kila kitu ambacho alikuwa nacho, kilomita ambazo wachezaji wamezikava kiwanjani, hasa the moment timu ikiwa haina mpira.
Alitaka kukitoa.
Pale mwanzoni tuligusia kwamba mechi ikimalizika, upande ambao tutausifia zaidi kama Young Africans atakuwa ameondoka na chochote kwenye huu mchezo ni moment timu ikiwa haina mpira na kila mchezaji ameweza kutoa 100% na ziada. Unaweza
Ya, ukiangalia kwa haraka unaweza ukadhani kwamba safari ya Young Africans imeishia hapa kwenye mtizamo wa game, lakini maybe matokeo haya yamerahisishia Young Africans kama atakuwa na mpango mkakati mzuri ugenini, hasa kwenye eneo la kuscore goli. Unajua sare yoyote itampitisha Young Africans. Leo amefanikiwa kuwa na discipline ya kutoku concede goal. Kwa hiyo mechi imepungua kutoka kwenye kutakiwa kupita kwa point au alama tatu, anapita kwa sare. Kwa hiyo ni yani jukumu hili liko mikononi mwake kufanya juhudi za kuweza kuscore ugenini na kuweza kuulinda ugenini ili hata ikiangukia kwenye sare ya magoli huo umepita. Kama atakuwa anaongoza moja katika next game, maana yake kapita. Inapokuja kwa faida sasa mchezo huu ni connection na kwenye sare ya magoli kwa sababu yeye alikuwa anacheza nyumbani. Kwa hiyo atakuwa na jukumu la kuattempt scoring away. Anatakiwa kurekebisha makosa madogo ambayo ameyafanya siku ya leo. Kwa mfano kwenye 352 aliyoicheza ni mara mbili tu wale walinzi watatu wa mwisho, Mwamnyeto, Baka pamoja na Job.
Job.
Job ndio mtu pekee aliyovuka mstari wa kati almost mara mbili, lakini the rest walikuwa waendi kuunganisha timu na lazima timu ishinde kwa namba ya watu. Maana yake Mwamnyeto, Baka na nani walikuwa wanatakiwa pia kuongezeka wakati mpira umevuka nusu. Ni vitu ambavyo wanatakiwa kuvirekebisha.
Ilikuwa ni nafasi za wazi ambazo huenda Aziz Ki angeweza kuandika chochote katika klabu yake.
Kwa mfano hii ni nafasi ambayo alitengenezewa Mzize, pasi nzuri sana ya Mudathiri ambaye ndo mwenye siku yake. Naweza nikasema Clement amemnyima assist Mudathiri kwenye huu mchezo. Yes, nafasi hizo ambazo zimepatikana ambazo sometimes kulingana na umri, uzoefu wa Clement unakosa maneno ya kumkosoa moja kwa moja, umeelewa, kwa sababu bado anaendelea kujifunza, lakini ukiwa na striker ambaye ni quality bora zaidi kuliko ni Mzize, ile nafasi Young Africans wanahesabu, yes, wanahesabu bao.
Kwenye ile nafasi,
So nafikiri bado eneo la kushambulia la Young Africans kunahitajika kuongezeka quality, na of course kwa sababu mechi ijayo Pacome ataongezeka kwenye kikosi, lakini Africans kwenye hii mechi wametoa kila kitu ambacho wako nacho. Sasa tutegemee reaction tofauti na hii kutoka kwa Mamelodi once wakiwa pale nyumbani kwao.
Unaweza kuwa na possession kubwa na ukapoteza mchezo kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ni two way traffic, lakini Young Africans na Sundowns ni timu ambazo zinapishana ama zipishana, inaweza kawa zinapishana ama zisipishane. Always game ya Sundowns imebakia kwenye possess, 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 pass, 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 lakini nadhani Young Africans wanaweza kuwa na option namba mbili. Tunajua kwamba Young Africans wana uwezo mkubwa sana kufanya hizo counter Counter attacks, counter through, wanaweza kufanya breakthrough, balls behind defenders, hizo mipira mirefu ya kukimbia, hizo running za kutosha wanazo za kutosha.